Mimi nikisimama na buti zangu hizi, buti zingine naachia wababe.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na ningependa kumshukuru sana Meja Semunyo kwa kunipa nafasi hii.
Moja kati ya hiyo bauti ni kati ya Adam
Mimi cha kumwahidi, mimi siwezi kusema yote, nimejiandaa vizuri na ninazidi kujiandaa vizuri.
Peter
Lakini kwa uwezo wa Allah, KHALID Kalama kumaliza mechi hii kwake itakuwa ni ndoto.
na Abdalla
Yeah.
Amesema unaenda kujiuliza kwa mara ya pili atakupiga KO, na KO, ufunguzi wa KO utaanzia kwako safari hii, licha ya kuwa yeye hana KO hata moja.
Ponda. Adam Peter, Abdalla Ponda.
Haina shida, inshallah Mungu kama kapanga, mimi siwezi kupangua, lakini upande huu naamini kabisa Mungu mwenyewe anajua nini kilichotokea fight ya kwanza.
Haya, wakati huo wanakuja msafara wa bondia Polytechnic Knowledge, huyo ni Ibra Class Mawe.
Napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi mpaka leo nakutana na nyinyi, lakini ningependa zaidi Mwenyezi Mungu azidi kunipa nafasi ili niweze kufika hiyo siku nikiwa salama, ili niweze kumuonyesha kwa sumu haionjwi.
Msafara unaongozwa na jeshi la polisi na Kiroya na vitu vingi, nitakufa vitu.
Kisasi, kisasi ni haki. Unakwenda kucheza mechi ya kisasi ama unacheza mechi ya kawaida tu?
Mimi kwangu hii sio mechi ya kawaida, na mechi zote zitakazokuja mbele yangu sio mechi za kawaida. Kutokana na leo imeniuma sana kupoteza fight kwenye umri mdogo. Kwa hiyo yani kinachofuata sasa hivi sio yeye tu, hata wenzake wote watakaokuja mbele yao kazi wanayo. Yeah.
Waambie sasa ule useme ambao unasema unaenda kuua unaenda kukamilika kwa namna gani siku ya tarehe 26?
Wazee wa Makuburi pale. Karibuni.
Bana, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuhusiana na hiyo siku ya tarehe 26 mimi nimejiandaa vema. Kwa madai yule mtoto anasema amepigwa kwa kuonewa, ila mimi naenda kuidhihirisha Tanzania nzima kuwa naenda kumpiga kwa KO. So KO tu, KO itomtosha, mimi naenda kumuua. Kama sijamuua namparalyzisha kokote kule, ili mradi tu nidhihirishe kwa nilimpiga kweli.
Kwa una hasira za mechi iliyopita, maneno maneno, unakwenda kufuta kabisa yale maneno maneno.
Bana, hii mechi ya kwanza ilinitia ghadhabu kwa kusema ule mtoto kaonewa, ila kuonewa, ila sasa ni kiburi. Mimi naenda kumfundisha kwa yeye bado ni mtoto mdogo na hajui ngumi, ila anazikurupikia ngumi.
Kwa unakwenda kula darasa.
Ya, muhimu lazima akapate darasa tena zuri tu, asirudie tena.
Khalid, wewe unasema ulimpiga, yeye anasema hakupigwa.
Naam.
Unadhani kwa nini anasema hakupigwa lile pambano?
Naweza kusema niliona pointi moja ambayo ilimtia nguvu ili aseme asipigwe. Kaka yetu Hassan Mwakinyo ndo alimtia nguvu baada ya kusema yule hajapigwa kihalali, ilitakuwa itolewe draw au nipigwe mimi. Ndo nguvu ilomtia. Ila sasa blaza yetu naye ni bondia, majaji ndo wanaotoa majibu. Kwa hiyo ndo pointi hiyo alopatia hapo.
Bwana Abdulrazak amesema unavyokuja ndivyo atakavyokupokea. Ukija nguvu atasimama mpigane, ukitembea naye atatembea.
Bana, huo msemo kwake ni mara ya pili anasema huo msemo, lakini alichokutana nacho mara ya kwanza ni kile kile kama atachoenda kukutana nacho mara ya pili. Mimi yangu hayo.
Shukrani.